Siku ya jana tumeshuhudia Marioo akimvaa Chino, na tunafahamu wote kwamba Chino ametolewa na Marioo kipindi kile, na sasa hivi amekuwa ni msanii mkubwa sana wa mapiano ambaye anafanya poa sana hapa Bongo. Sasa Marioo aliandika ujumbe mrefu kidogo, nataka nikusomea hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonyesha upendo na sapoti. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendeleza mziki ni lazima anidharaulishe na aonekane na matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya, baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipia mimi ubaya, pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo mic na kamera zote, hawaeleze ni nini kibaya nilifanya na waruhusu. Marioo ametoa ruhusa hapo kwa waandishi wa habari kuhakikisha wanakwenda kumhoji Chino kwamba ni nini ambacho alimkosea mpaka amekuwa akimfanyia hivyo. Jambo ambalo limezua utata sana na watu wengi wakiwa wanajadili kwamba inawezekana vipi Chino leo kumdharau Marioo na kutaka haya yote yafanyike. Nataka nikusomee baadhi tu ya comment kidogo za wadau usikie kile wanachozungumza juu ya hiki. Huyo anasema Chino hana shida, Marioo wivu umemuhangaikia dogo, yupo juu kimkwanja. Hapa anasema karibu Tanzania, anasema wivu tu, Marioo hana lolote. Anasema kuna muda watu wengi waliofanikiwa wana disappointed nyingi sana nyuma ya kuhaso kwao. Anasema hii ni kiki kingine ya music, they planned this, wait and see, sign zote za kiki zinaonekana. Anasema hana haja, kwani Chino nini kibaya kaongea? Anasema unaweza kumsahau baba yako kweli? Chino alishasema yote aliyofanyiwa na Marioo, kwani tayari mmesahau? Kwani nyie waandishi si ndio kazi yenu? Leteni yale yote aliyosema Chino baada ya kuondoka Bad Nation, alafu tuunganishe na hili linaendelea kwa sasa. Asema wema wangu umeniponza ila machungu ya dunia na yaonja. Anasema anataka kutoa nyimbo huyo. Anasema wivu mbaya sana huyu dogo, anadanganywa kinoma, watu wanataka kumshusha. Anasema Marioo ni wivu unamsumbua dogo, ni level nyingine kwa sasa, aache kulalama, afanye kazi, yeye anawaza Paula, mwingine anapiga kazi. Anasema Chino ameshaonekana kabla, sio muungwana. Anasema tujiulize alikuwa wapi siku zote, hajatuambia kama kalishwa sumu. Tukumbuke kuwa anataka kutoa album yake mpya. Kwa hiyo comment wengine wanaamini kwamba hii huenda ikawa ni kiki tu, wala hakuna ukweli wote. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.